Ni takriban miezi 6 sasa imepita tangu wimbo wa Single Again wa kwake Harmonize uweze kutoka, na imekuwa ni bonge moja ya ngoma ambayo kila mmoja ambaye anafuatilia muziki mzuri kwa hapa nyumbani Tanzania ama nje ya mipaka Tanzania amethibitisha kwamba ni wimbo ambao unaendelea kufanya vizuri sana sana sana, kwa maana ya kwamba hata kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Harmonize na mitandao mingine ya kijamii ameweza kuwafahamisha mashabiki wake tu. Juzi kati hapa nilikuletea taarifa hiyo kwamba imeshafikisha zaidi ya streams milioni 7 na ushare kwenye upande wa Audiomack, kwenye YouTube pia ina views wengi na inaendelea kufanya vizuri kwenye radio stations na TV stations mbalimbali zaidi Afrika na Tanzania pia kwa jumla, nikiwa nazungumzia hivyo. Na miongoni mwa hiti ambayo imempeleka Harmonize kufanya tour kubwa sana duniani, kwa maana ya kwamba tukizungumzia ile Marekani ni moja kati ya sehemu ambayo ni nzuri sana kwenye platform ya kukuza muziki wake kwa upande wa Harmonize. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kupelekea story hii niendelee kukupatia kuhusiana na Single Again ni kile ambacho Harmonize ameweza kukufahamisha shabiki ama wewe mfuasi ambao unafuatilia sasa hivi Bongo Shaz TV kupitia Instagram yake ameweza kuweka official kabisa kama ambavyo taarifa zilitoka awali, nikakufahamisha hapa hapa pia kupitia Bongo Shaz TV kwamba Harmonize akiwa anafanya interview na moja kati ya kituo cha radio pale nchini Nigeria kwa upande wa Lagos kinafahamika kwa jina la Cool FM, aliweza kuhojiwa na kuzungumza mambo kadhaa kuhusiana na muziki wake akiwa anaendelea kufanya harakati za muziki kwa maana ya kwamba kushoot videos pande zile na kufanya matembezi kwa ajili ya kupromote ngoma yake ama muziki wake kwa ujumla. Aliweza kuulizwa na akasema kwamba Single Again remix itakuja na atashirikishwa Ruger, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri pia kwenye muziki wa Afrobeats kwa upande wa Nigeria, East Africa, West Africa na Afrika nzima kwa ujumla, mpaka dunia nzima sasa hivi wanafahamu muziki wa Afrobeats ni una ukubwa gani kwa duniani sasa hivi. Sasa Harmonize ameweza kufahamisha official kabisa mara baada ya kuonekana akishare baadhi ya viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba wako mbioni kufanya kazi ama kazi inaendelea tayari na Ruger, na tayari ameshaonekana kwenye picha kadhaa hivyo wakiwa wote location, wakiwa wanatembea kwenye videos, baadhi ya videos ambazo ameweza kushare kwenye Insta stories yake. Lakini pia kama itoshe, ameonekana meneja wake Harmonize Jembe ni Jembe, bila kumsahau Chopa TZ ambaye pia ni miongoni mwa mameneja ambao wana manage Harmonize na wanakuwa wanapiga naye misele anapokwenda kufanya hatua zake ama kufanya mazunguko yake Afrika na nje ya mipaka ya Tanzania pia. So miongoni mwa taarifa kubwa ambayo inabidi uifahamu sasa hivi ni ile taarifa ambayo Harmonize ameweza kuandika "ready for the summer", alafu akamention ni Ruger Official, akaweka emoji ya bomb pale, akaweka dunia, kwa maana ya kwamba anaenda kuchafua hali ya hewa duniani kote. Kwa hii inaashiria kwamba kuna kazi ambayo inakuja kwa maana ya remix ya Single Again, na huenda pia ikawa ni official release, kwa maana ya kwamba wimbo mwingine inaweza isiwe Single Again tena, lakini mimi na wewe kupitia Bongo Shaz TV tusubirie tuone kwa hizi movement ambazo anazifanya Harmonize na Bwana Ruger pale Nigeria, tuone kitu gani ambacho anaweza kukizungumzia ama anaweza kukitoa ama kukiachia, ikiwa ni Single Again remix ama itaachiwa official song wimbo mwingine au itakuwaje? Mimi nafikiri tuendelee kusikilizia afu tuone inakuwaje. Mpango mzima ndo huu hapa. Karibu sana. Kama ni kwanza unaisikia sauti hii, mimi naitwa Piwa Magic, Piwa Kiswahili alafu Magic ya Kiingereza. Naishake Instagram, Twitter, Facebook na mitandao mingine yote unayojua ya kijamii kwa jina la Piwa ya Kiswahili alafu Magic ya Kiingereza. Utakuwa mjanja zaidi na zaidi nikikusisitiza wewe uendelee kuwa mwanafamilia. Kama bado hujawa, basi kuwa rasmi mwanafamilia wa Bongo Shaz TV kwa kubonyeza subscribe button chini ya video hii, mkono wako wa kulia imeandikwa subscribe kwa alama nyekundu, lakini pia gusa alama kengele mara moja uweze kuona inakuwaje. Updates nyingi zaidi tunakusogezea hapa hapa na unakuwa haupitwi kabisa na stori zote za kiburudani ndani na nje ya Tanzania. Harmonize amekuwa ni kielelezo kizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava kutangaza muziki huu, na hii imeleta impact kubwa sana kwenye muziki wetu kwa hapa nyumbani Tanzania, na imetokea kufurahiwa na watu wengi, taarifa ambayo ameweza kuiposti Harmonize kupitia akaunti yake Instagram kama Harmonize_TZ. Lakini pia hapa kuna comments nyingi sana ambazo mastaa mbalimbali, watu wa media, mashabiki, lakini pia wanamuziki ama wasanii kutoka pande za Afrika wameweza ku show love kwa hii taarifa ya Harmonize na wengi wameonekana kwamba kuifurahia hivi, inakuwa fresh kinoma. So baada ya Harmonize kushare hiyo picha na Ruger akamention pale, basi Ruger Official mwenyewe akadondoka pale, alafu akaandika "I'm single", ikiashiria kwamba miongoni mwa kazi ambayo inaendelea kufanyika, kwa maana wana shoot video, wanafanya kazi, basi itakuwa ni remix, official remix ya I'm Single ama Single Again ya kwake Harmonize, ambayo Ruger ameweza kuthibitisha kwamba yeye yuko single pia. Alafu Konde Gang wameweza kufuata pale, wameandika "It's about time Tembo", kwa maana ya kwamba ni kuhusu muda tu Tembo. Alafu Wakaweka emoji za bomb pale. Johnny Joe ameweza kuweka pale maoni yake pia comment, kwa maana ya kwamba emoji, alafu pia DJ Neptune kutokea pande za Nigeria pia ameandika my people, akaweza kunyosha mikono. Jembe ni jembe. Meneja Harmonize ameweza kuandika hatupoi hatuboi, kuashiria kwamba vitu ambavyo vinakuja kwenye muziki wa Harmonize sio vya level hii ama sio vya kawaida kabisa. JR Farhan ameandika that time of the year again, akimaanisha kwamba huu ni muda wa mwaka tena pia ama mwaka mwingine. Huyu Phantom ni platform of course ni msanii ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava, ameweza kuweka shout zake pia pale. DJ7 Worldwide official DJ Harmonize pia ameweza kutokea pale, lakini pia Paul Maker producer huyu ameandika sijawahi kukupinga. JR Junior, moja kati ya watangazaji pia kwa hapa nyumbani Tanzania, ameandika hatari na nusu. Alafu kuna huyu anaitwa Sahil Music ameandika ebana eh. Mr Navi ameandika nakubali sana bro Mac Voice. Noa sana. So kuna comments nyingi sana. Kuna huyu mwingine anaitwa Official Manka anasema waache wengine wapige makelele, mara we zombi washachanganyikiwa, kwa maana ya kwamba ameweza kudisi upande wa pili ambao watu wanaendelea kufanya mapiano, kwa maana ya wasanii ambao wanaendelea kukomana muziki wa mapiano, na imekuwa ni kama sign ambayo wanaitumia sasa hivi watu kama kina Chino Kid, kina Diamond Platinumz wamekuwa wakitumia sana hiyo sign, kwa maana ya kwamba ya kumtambulisha Zombi kwenye kazi ambayo wanakuwa wanazifanya. So shabiki huyo ameamua kurusha dongo kwa namna yake. Anaitwa Nana Dolls anasema hapa Koruga umeweza kaka, miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawatarajii kama hii inaweza ikatokea, lakini ndio movement ambazo anazipiga Harmonize kuhakikisha kwamba game yake na muziki ama game ya Bongo Flava pia inafika sehemu kuhakikisha kwamba anavunja ile historia ama mipaka ambayo iliwekwa kwa muda mrefu kwamba wasanii wa Tanzania si rahisi kuweza ku penetrate kwenye game ya Nigeria kwa hivi sasa, na though zamani ilishawahi kutokea msanii kama AY alishafanya kazi na P Square, alishafanya kazi na kina Bracket, alishafanya kazi na wasanii wengi sana kwa East Africa, lakini pia West Africa, alafu ikafikia katikati kama game ikashuka hivi kwa Tanzania. So this time around Harmonize anakwenda kuiaminisha ama kuiheshimisha pia game ya Bongo Flava kwa kufanya kazi na wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri sana. Nikizungumzia A-list ya wasanii ambao wanafanya poa pande za Nigeria, hawezi kumwacha kumtaja mtu mzima Ruger of course, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sana. So sisi kama Bongo Shaz TV tunampa kongole Harmonize, tunampongeza sana kwa movement ambazo anazipiga and of course ni kitu kizuri sana. Tuambie kwenye maoni, wewe unayefuatilia sasa hivi taarifa hii, unahisi ni kitu gani ambacho Harmonize atakwenda kukiachia? Je, ni remix ya Single Again ama itaachia official song, kwa maana ya kwamba wimbo rasmi kabisa baina ya hawa wawili kama kolabo itakuwa imekaa vizuri zaidi zaidi. Sasa cha kufanya, shuka chini ya comment section chini ya video hii pia tuandikie wewe una maoni gani, kama ambavyo maoni nimekusomea wadau pande za Instagram. Lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe kupitia subscribe button chini ya video hii. Mkono wako wa kulia pameandikwa subscribe kwa alama nyekundu, gusa mara moja. Lakini pia bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuwa notified ama kupata taarifa ya kila story ambayo tunakuwekea hapa kupitia Bongo Shazi TV. Kwa mara nyingine tena, mimi naitwa Piwa Magic, endelea kustick around pamoja na Bongo Shazi TV. I'm out.